Ni time ya kupeana update mtu wangu. Kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za kimichezo. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, ndo taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya kimichezo. Hivyo gusa tu neno subscribe mtu wangu, taarifa zote utakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Kama nilivyokuambia hapo awali, sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa dirisha kubwa, usajili kuelekea msimu ujao wa 25 na 26 utaupata hapa. Simba wanamsajili nani na Yanga wanamsajili nani? Taarifa hizo zitakujia hapa hapa katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Gusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zote za usajili, na sisi tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Wale walio subscribe taarifa zote wamezipata za usajili wa Simba, za usajili wa Yanga. Kwa wewe ambaye hujasubscribe chaneli hii, subscribe leo ili usipitwe na taarifa zote za usajili wa Simba na usajili wa Yanga. Bana, leo nimekuletea taarifa hii hapa kwamba endapo Simba watakwenda kukamilisha usajili wa nyota hawa wafuatao, basi swala la ubingwa msimu ujao ama kufika katika hatua ya za juu kama robo, nusu na fainali, basi huenda likawezekana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids ambaye msimu uliomalizika wa michuano ya kimataifa kombe la shirikisho amefika katika hatua ya fainali na kikosi kile, na endapo ataongeza nguvu ya wachezaji hawa watano, basi atatoboa katika nafasi kubwa za juu, kama si nusu basi atacheza fainali kama atakwenda kuwasajili wachezaji hawa wafuatao. Wa kwanza ni Bara Musa Conte, kiungo mkabaji huyu kutoka kunako klabu ya CS Sfaxien pale nchini Tunisia. Tulimuona na klabu yake ya CS Sfaxien alipokuja kucheza na Simba katika michuano ya kombe la shirikisho. Ni kitasa kweli kweli. Simba wanahitaji mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ama mwenye ubora wa hali ya juu eneo la kiungo mkabaji kama Bara Musa Conte, raia wa Guinea kutoka kunako klabu ya CS Sfaxien, na Simba wanamfuatilia. Endapo watainasa saini yake, basi watakuwa wamelamba dume kweli kweli katika eneo hilo la kiungo, kwa sababu Musa Bara Conte ni kiungo mwenye nguvu, mwenye mwili na mwenye maarifa makubwa namna gani ya kuweza kuzuia mashambulizi na kuzuia pasi na kuzuia wachezaji pia, na ana ubora wa kupiga pasi mpenyezo ama zile pasi za masafa marefu. Huyu ni Bara Musa Conte. Endapo Simba wataipata saini yake watakuwa wamelamba dume katika eneo la kiungo mkabaji. Bana, nafasi nyingine ni namba 10, endapo Simba wataipata saini ya Faisal Salum kutoka kunako viunga vya Azam FC, watakuwa wamelamba dume katika eneo la kiungo namba 10. Kwa sasa Simba wanamtegemea Jean Charles Ahoua, na Ahoua akishabanwa Simba hawana option nyingine tofauti na Jean Charles Ahoua. Endapo Simba watainasa saini ama watampata Faisal Salum katika dirisha kubwa la usajili, basi watakuwa wamefanya jambo la maana sana ndani ya kikosi chao na kuelekea michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Faisal Salum ni miongoni mwa viungo bora katika ligi yetu na viungo bora wa kisasa. Wanaweza kupiga mashuti, wanaweza kukokota nafasi moja kwenda eneo moja mpaka nyingine, anaweza pia wa kuzuia. Hivyo ni miongoni mwa viungo namba 10 ambao wanafanya kazi nyingi sana licha ya kufunga, anaweza pia kukokota wa kupiga pasi kutoka eneo moja mpaka nyingine. Endapo Simba watampata Faisal Salum watakuwa na timu bora sana kuelekea msimu ujao. Mwingine ni Pausensia Mabururu Christopher.
Paciência Mabululu. Endapo Simba watapata huduma ya Mabululu msimu ujao, basi itakuwa ni Simba ya kutisha, kwa sababu Simba wanakosa ubunifu, wanakosa ubunifu katika eneo la ushambuliaji, namna gani ya kuweka mabao kambani. Hivyo Mabululu ni miongoni mwa wamaliziaji hatari sana katika eneo la ufungaji. Simba umekuwa wakistruggle katika eneo la ufungaji, akiwepo Steve Desse Mukwala ndiye ameonekana kuipambania klabu katika eneo la ushambuliaji, lakini Christian Leonel Ateba ameshindwa kuonyesha ule ubora wake. Sasa endapo Simba wataipata saini ya Mabululu, basi watakuwa wameutibu ule ugonjwa wa uhaba wa mabao katika eneo la ushambuliaji. Unatakiwa uende katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa ukiwa na mtu kama Mabululu pale mbele, ili kuweza kupambana na mabeki wa Al Ahly, wa Mamelodi Sundowns, wa Experience. Unaona wenzetu wana timu yenye ushambuliaji bora. Kama Simba wataenda na Mabululu wakipata saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili, basi huenda Simba ikafanya maajabu makubwa kuelekea msimu ujao wa klabu bingwa barani Afrika. Mwingine ni kiungo Celestini Akwa, huyu ni MVP wa ligi kuu pale nchini Ivory Coast kutoka kunako klabu ya ASEC Mimosas. Endapo Simba watakipata kibelenge hichi Celestini Akwa, basi watakuwa wametibu eneo la namba 8, kiungo namba 8 ndani ya klabu ya Simba. Celestini Akwa ni miongoni mwa viungo wasumbufu wanyumbulifu kutoka eneo moja mpaka jingine. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapenda sana kukaa na mpira, wanapenda sana kupress, wanapenda kupunguza moja baada ya mwingine apite, na wanapenda pia kupasua ile misitu ama kupasua safu ya ushambuliaji ya mpinzani. Hivyo Simba endapo wakaipata saini ya Celestini Akwa, mshambuliaji namba 8, anacheza pia namba 10 kunako klabu ya ASEC Mimosas, basi Simba msimu ujao itakuwa Simba bora sana endapo majina haya niliyoyataja kuanzia Bara Musa Konde kiungo mkabaji, Faisal Salum namba 10, Mabululu namba 9 pamoja na Celestini Akwa mchezaji huyu namba 8 na namba 9, basi Simba itakuwa balaa sana kuelekea msimu ujao. Mwingine ni Oscar Kabwit, winga machachari huyu kutoka pale kunako klabu ya TP Mazembe pale nchini Kongo. Ni miongoni mwa vijana machachari wenye kasi, wenye chenga na wenye uwezo mkubwa wa kuweza kutazama lango. Endapo Simba watapata winga mwenye mbio, mwenye kasi kama Oscar Kabwit akaungana na Elie Mpanzu, basi Simba itakuwa balaa kuelekea msimu ujao. Basi haya ndiyo majina ambayo kama Simba watayafanyia kazi na kuyasajili msimu ujao, yani Bara Musa Konde kiungo mkabaji, Faisal Salum kiungo mshambuliaji namba 10, Mabululu Paciência huyu ni mshambuliaji wa mwisho yani namba 9, na mwingine ni kiungo mshambuliaji Celestini Akwa anacheza namba 8 na namba 10 pia, pamoja na Oscar Kabwit huyu ni winga namba 7 na anacheza pia namba 11. Endapo Simba watapata ama watapata usajili wa majina haya matano, basi Simba itakuwa balaa sana kuelekea msimu wa 25 na 26 katika michuano ya kimataifa, yaani klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Simba wamemaliza nafasi ya pili kunako ligi kuu ya NBC, hivyo msimu ujao watarejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi kama Simba watafanikiwa kusaini wachezaji hawa, Bara Musa Konde kutoka kiungo mkabaji kutoka CS Sfaxien pale nchini Tunisia, Faisal Salum kutoka Azam FC, Mabululu kutoka Al Hilal Tripoli ya Libya, Celestini Akwa kutoka ASEC Mimosas na Oscar Kabwit kutoka TP Mazembe Kungulu weusi pale nchini Kongo, basi Simba itakuwa imetisha kuelekea msimu ujao. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili utazipata hapa. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake.